Yes, tumerudi tena katika mwendelezo wa somo letu kuhusiana na mimea inayoleta bahati katika maisha ya kila nyota. Fahamu nyota zipo 12, tuliishia katika nyota ya mapacha na leo tunaendelea katika nyota ya nne. Nyota yetu ya nne hii ni nyota inayoitwa Kaa, waliozaliwa tarehe 21 Juni mpaka 22 Julai. Hii ni ishara ya maji na mtawala wa zodiaki hii ni mwezi. Mimea inayokuwa karibu na mihiri ya maji na kuwa na majimaji mengi ni bahati kweli kweli kwa watu wenye nyota ya Kaa. Mfano pilipili manga, brokoli, maua ya maji, zeri ya limao na waridi nyeupe. Lakini wakitumia vitu hivi basi itawaletea bahati katika maisha yao kwa kutumia kula, lakini pia kuchoma au kuoga. Lakini nyota yetu ya tano ni Simba, hawa waliozaliwa kati ya 23 Julai mpaka 22 Agosti. Simba ni ishara nyingine ya moto na mtawala ni jua. Mimea yenye umbo la moyo pia ni nzuri katika kuonesha au kuongeza bahati kwa nyota ya Simba. Mimea hiyo ni chamomile, kabichi ya Kichina, mahindi, alizeti, wakitumia hii na zafarani na rosemary. Wakitumia hii basi itakuwa na bahati sana katika maisha yake, ataongeza mvuto na kuongeza nuru katika maisha yake ya ulimwenguni hapa. Lakini nyota yetu nyingine ya sita, hii ni mashuke kwa wale waliozaliwa 23 Agasti mpaka 22 Septemba. Hii ni ishara ya dunia na sayari inayotawala ni Mercury. Mimea iliyo na majani na shina zilizogawanywa vizuri, maua madogo madogo mazuri na ya kuvutia na ya harufu nzuri, basi ni nzuri sana kwa bahati kwa mtu mwenye nyota ya mashuke. Maua ambayo anaweza akayatumia ni pamoja na violet, blackberry. Akitumia haya mwenye nyota ya mashuke basi yataongeza ufanisi na bahati kweli kweli. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Nitafute kule TikTok kama Kapilima Chipilicho, Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Dr. Kapilima au Siri ya Miti Shamba na Dr. Kapilima. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto.